Karibu mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa nafahamika kama Judith Momoe. Mji wa Mombasa huenda ukakumbwa na uhaba wa uwekezaji kufuatia serikali kukosa kutekeleza majukumu yake ya kurekebisha miundo msingi, upangaji wa mji na kudhibiti ukuaji wa makazi katikati ya jiji la Mombasa, hivyo basi kukosa nafasi za ajira kwa wakazi wake na kusambaratisha uchumi wa taifa hili kwa jumla. Kadzo Gunga alihudhuria warsha ya kuzindua rasmi tovuti ya jinsi mji huu unavyopaniwa kujengwa upya ili kudhibiti maafa hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa muda mrefu sasa mji wa Mombasa umejulikana kama lango la biashara kwa nchi ya Kenya na hata nchi za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Lakini huenda hadhi ya mji huu ukasambaratika iwapo serikali haitaweka mikakati kabambe ya kukabiliana na miundo msingi duni na ujenzi wa makazi katikati ya mji wa Mombasa ambao unakuwa kwa kasi. Haya ni baadhi tu ya makazi duni yaliyoko katikati ya mji wa Mombasa yakiwa yamejengwa bila mpango maalum. Kulingana na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Mipango katika kaunti ya Mombasa, Francis Thoya, serikali ya Mombasa ina mikakati ya kuboresha hali ya mji huu ikizingatiwa kuwa umehusishwa sana na masuala ya utalii.
Tatizo kubwa limetokana na kwamba hakukuwa na mpango, hakuna plan. Kwa hivyo hii plan itapendekeza, for instance, watu watakaa maeneo gani. Kwa hivyo punde takaposema makaazi yatakuwa sehemu fulani, itakuwa ni jukumu la serikali ya kaunti kwanza kwenda kujenga yale maeneo.
Naibu Gavana wa Mombasa, Hazel Katana, amesema ipo haja ya viongozi kuhamasisha wananchi kuhusiana na mradi uliopo wa kujenga upya mji wa Mombasa ili kuepuka migogoro baina ya serikali na wananchi wake.
County Government Act imetulazimu katika constitution yetu kuwa lazima tuende nje na tuweze kuzungumza na mwananchi ili mwananchi aelewe kwa nini tuna plan, mwananchi aelewe kwa nini ni muhimu tuwe na maji ya mifereji ikiingia mpaka majumbani. Lazima ajue barabara hii ikitoka hapa naweza kwenda nika bypass nikaingia mpaka Kwale ama nikaenda Kilifi.
Aidha, swala la ufisadi limetiliwa mkazo na viongozi waliokuwa katika warsha hiyo ili kuhakikisha ujenzi huo upya wa mji wa Mombasa unaendelea bila kutatizwa.
If you want to succeed in planning, there must be discipline first. You must be disciplined. Unakuta hii imekuwa plan namna hii, unamwambia mtu jenga hapa.
Iwapo serikali ya Mombasa itawajibika vilivyo na mpango wake wa kujenga upya mji wa Mombasa, basi huenda kiwango cha uwekezaji kikaongezeka, hivyo basi kuimarisha biashara na uchumi wa taifa hili kwa jumla. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.
Matatizo ya kiusafiri yanayoshuhudiwa katika kivuko cha feri yanatokana na idadi ndogo ya fedha inayotengewa huduma hiyo. Hii ni kulingana na katibu mkuu katika Wizara ya Usafiri na Miundo Msingi, Mhandisi John Mosonik, ambaye amesema baadhi ya feri zilizopo zimehudumu katika kivuko hicho kwa zaidi ya miongo miwili, hivyo basi kuzipelekea kuharibika kila wakati. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Mwishoni mwa juma lililopita hadi kufikia Jumatatu wiki hii, watumizi wa kivuko cha feri walikuwa wakikumbwa na shida ya usafiri, kwani ni feri moja tu ndiyo iliyokuwa ikitumika kusafirisha watu na magari. Ziara ya ukaguzi ya katibu mkuu katika Wizara ya Usafiri na Miundo Msingi, Mhandisi John Mosonik, inaonekana kuitikia kilio cha wananchi wengi cha kutaka huduma katika kivuko hicho kuimarishwa. Mosonik amesema kuharibika kwa feri kila mara kunatokana na idadi kubwa ya magari na watu wanaotumia kivuko hicho kila siku, ikisemekana kuwa watu zaidi ya 300,000 hutumia kivuko hicho.
If we cannot be able to sustain, what is the best way forward? Either we bring in the public sector or we can be able to charge small maintenance, I mean the operational fee, which can be able to put these vessels on top of operational aspect.
Kulingana naye, wizara hiyo haijapokea malalamishi yoyote kuhusu swala la ufisadi katika usimamizi wa huduma za feri.
I'll take it seriously again as a PS and also a leadership in the ministry to ensure if there are such issues, We'll address it. And again, I'll present it, let us say, to investigating authorities. But again, I ask if there is anybody who has any allegations to that effect. I think I'm ready. I'll have the information and I'll take it to relevant kind of authorities.
Ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu utakaogharimu takriban shilingi bilioni 11 unaendelea, huku mhandisi huyo akisema serikali inajitahidi kuhakikisha ujenzi huo unakamilika katika muda ufaao ili kupunguza msongamano katika kivuko cha Likoni. Hata hivyo, Mosonik ametetea hatua ya Kenya kuagiza feri kutoka nchi za ughaibuni wakati nchi jirani ya Uganda inatengenezewa feri humu nchini. Hatua ya kamishna wa kaunti ya Mombasa kukashifu utendakazi katika kivuko cha feri haijapokelewa vyema na mhandisi huyo na kusema kuwa ni sharti utaratibu uliowekwa kufuatwa wakati wa kutatua mzozo wowote.
Mukitaka amani ferry, mukitaka efficiency ferry, the MD must go. Simple. He's the main cause. He's the main cause. How come there are four ferries? There are four ferries na kuna stampede. Shida ni nini? Ameshindwa hapa.
Any kind of utterance by any government officers, I think that one should not be allowed. And I put it across that any issue, if there is any issue, it should be addressed to the ministry, but not really trying to incite the public. I think that one really, I'll not accept that.
Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.
Mali ya thamani ya maelfu yaharibiwa baada ya moto kuteketeza nyumba ya makazi katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa leo asubuhi. Bright Mwandodo na maelezo kamili.
Wapangaji wa nyumba hii wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza mali yao, huku ukiwaacha wengi na maswali ya kujibu, wasijue lipi wala kipi cha kufanya. Mkala Mazera, mwenye nyumba iliyoshika moto, amesema kuwa hadi kufikia sasa hajui ni kipi kilichosababisha mkasa huo.
Bado ni kitandawili kwangu, manake vile nilivyoelezewa na wale waliokuweko, haswa baadhi ya wapangaji wangu wengine. Yule mama tuliyesumbuana kule kwa stima, jana alinipigia simu, jana asubuhi alinipigia simu, alinitumia message bwanake, akaniambia ataregesha moto.
Mazera amesema huenda mzozo aliokuwa nao hivi majuzi na mmoja wa wapangaji wake ambaye alikuwa amemwachia jukumu la kukusanya ada ya umeme ukawa sababu tosha.
Kuna mama mwingine nilimweka aweke ateka kuchukua pesa za stima. Hiyo stima ikaenda pale ikafika 25,000. Lakini ubaya yule mama ukianza kuongea naye utanyamaza, yeye aendelee kuongea.
Kila mwenye utamuuliza atakwambia moto umeanzia wapi? Kule. Unaona? Kule kwa saluni, maana yule mama alikuwa na saluni. Moto umeanzia kule kwa saluni.
Wanaume wawili, Brighton Ogumu na Maulidi Athumani, ni baadhi ya wale waliopelekwa katika hospitali ya Akemo kwa matibabu baada ya kuzirai walipokuwa kwenye shughuli ya kuokoa vyombo kutoka kwenye nyumba hiyo.
Huu moto ulikuwa ni mkali muno na kufikia ile kiwango ambayo ikatushinda mpaka ikabidi tuwajibike kwa sababu tunataka kuokoa maisha ya watu wengine. Tulikuwa na kiwete ndani ya hiyo nyumba, na huyo kiwete alisaidiwa kupitia huyu kijana wetu Brighton Ogumu na wenzi wake watatu kusaidia kubeba, kwa sababu moto unawaka na yeye hawezi kutembea.
Ni hapa katika sehemu ya Ushindi Likoni ambapo wakazi wameweza kupata mkasa asubuhi ya leo, lakini wengi wao wanaonekana kuwa wamepata tatizo kubwa, kwani hawajui wataenda wapi. Tumepata kuzungumza na baadhi yao, lakini wanasema bado chanzo cha moto huu haujajulikana. Nikiripotia Pwani TV habari za Mwambao, jina langu ni Bright Mwandodo.
Kutokana na udanganyifu wa mtihani wa KCSE, wabunge wamemshinikiza waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kujiuzulu. Na leo nauliza, je, unaunga mkono shinikizo la wabunge kumtaka waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kujiuzulu na baraza la mitihani kuvunjiliwa mbali kutokana na udanganyifu wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE? Waweza kutuma maoni yako kupitia nambari 21454 au katika mtandao wa Facebook katika ukurasa wetu wa Pwani TV na katika Twitter ni @PwaniTV. Halafu tutasoma maoni yenu mwisho wa taarifa hizi. Napumzika kidogo. Na Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi, huku Kenya ikiendelea kuadhimisha mwezi wa hamasa kuhusu ugonjwa wa saratani, huenda visa vya saratani katika kaunti hiyo vikawa vinaongezeka, huku wananchi wanaotafuta matibabu wakiendelea kutaabika kutokana na ukosefu wa fedha. Pwani TV imemtembelea Mwenda Charo mwenye umri wa miaka 60 katika eneo la Majajani mjini Kilifi, ambaye kwa sasa anaugua saratani ya pua na kubaini kuwa anapitia uchungu mwingi kutokana na uvimbe.
Mwenda Charo mwenye umri wa miaka 60 katika eneo la Majajani, kaunti ya Kilifi, anaugua saratani ya pua na anasema anapitia uchungu mwingi kutokana na uvimbe alionao. Mwenda alianza kuumwa mwanzoni mwa mwaka huu huku akilazimika kutumia dawa za maumivu asijue kipi anachotibu.
Huu ugonjwa ulianza Januari, hata sikujua ni nini wala kutia akilini. Ugonjwa ulianza na jino, lilikuwa likiuma kisha likawacha lenyewe. Nilijaribu mitishamba ya kienyeji iliyonisaidia, kisha baadaye likaanza kufura tena.
Katika hospitali kuu ya Kenyatta, Mwenda alichunguzwa na ikabainika kuwa alikuwa akiugua ugonjwa wa saratani. Hata hivyo, matibabu yake bado ni changamoto kufuatia ukosefu wa fedha. Mumewe Mwenda, Madhenge Bomu, ameeleza kuwa kugunduliwa kwa saratani hiyo kuliwashtua, kwani walitafakari jinsi wangepata matibabu hayo.
Akaenda kwa daktari wa damu. Alipokwenda kwa daktari wa damu, daktari akamwambia huyu tutampa tarehe. Ndio sasa akarudi, sasa ndio atakana tarehe 10, tarehe 25 mwezi huu wa 11 arudi tena.
Central government na hata serikali ya county, wahisani, viongozi mbalimbali waweze kuona ya kwamba hili ni janga, kwani jamii hii ni jamii ambayo haijiwezi, na kufikia sasa ni kana kwamba tumekwama, hata hatujui kwamba kufika tarehe 25 safari hiyo ambayo anatakikana kuona kwenda Nairobi kwa kumuona daktari itakuwaje, kwa sababu mpaka sasa ninazungumza hatuna pesa.
Nikiripotia habari za Mwambao, Pwani TV, jina langu ni Bright Mwandodo.
Na tukielekea nchini Tanzania, tume ya uchaguzi Zanzibar imefutilia mbali uchaguzi wa Zanzibar kufuatia madai ya udanganyifu. Sofia Mwakio na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jecha Salim Jecha amesema uchaguzi huo utarejelewa tena pale tarehe nyingine itakapotangazwa na tume hiyo. Jecha amesema idadi ya kura zilizopigwa kisiwani Pemba ni kubwa ikilinganishwa na idadi ya wapiga kura waliojisajili. Huku kura zikiendelea kuhesabiwa nchini Tanzania, mgombea wa wadhifa wa urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa amelalamika kwa jinsi kura zinavyohesabiwa na akatishia kutotia sahihi makaratasi ya matokeo ya uchaguzi pamoja na kusema kuwa atawaamuru wafuasi wake kuchukua hatua. Kufikia sasa kura za zaidi ya majimbo 100 zimeonyesha kuwa mpeperushaji wa bendera ya chama tawala cha CCM Daktari John Pombe Magufuli bado anaongoza katika uchaguzi huo, huku yule wa upinzani wa chama cha Chadema Edward Lowassa akimfuata. Hata hivyo, matokeo rasmi ya uchaguzi nchini Tanzania yanatarajiwa kutangazwa hapo kesho. Sofia Mwakio, Pwani TV.
Kati ya kampuni 300,000 humo nchini ni kampuni 20,000 pekee ambazo zimeajiri wahasibu waliohitimu. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa chama cha wahasibu nchini George Njari, akizungumza wakati wa kutoa shahada ya kuhitimu kwa taasisi ya mafunzo ya Jeffrey katika somo la uhasibu. Njari amesema uajiri wa wahasibu waliohitimu kunachangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi hii. Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika taasisi hiyo Mohamed Jafar Ali amesema lengo lao ni kuwasaidia kupata elimu waliosiojiweza katika jamii.
We as Kenyans have committed to give education as in Islam, education holds a very important factor. God has said it, That each and every Muslim, whether a man or a woman, a girl or a boy, must be educated.